Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Bona TV, ni kukaribishe katika sekeseke za kimichezo na Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Kubwa tunaloanza nalo, kama tunavyojua, ratiba ya kombe la Azam Federation Cup ikiwa tayari imewekwa wazi, lakini meneja wa mashindano kutokea kule shirikisho la mpira wa miguu nikimaanisha TFF Baraka Kizunguto, yeye ameainisha viwanja ambavyo vinaenda kutumika katika mashindano haya. Tupate kumsikia akiwa analiweka sawa swala hili.
Nusu fainali itachezwa katika vituo viwili. Tuko sahihi?
Tuko sahihi.
Nusu fainali itachezwa katika viwanja viwili. Tulitangaza kwa mikoa ambayo inahitaji kuandaa nusu fainali. Na mikoa ilijitokeza ni miwili, na mikoa hiyo miwili imepewa baraka za kuandaa michezo ya nusu fainali. Kwa hiyo nusu fainali ya kwanza moja itafanyika mkoa wa Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nusu fainali ya pili itachezwa katika uwanja wa Majimaji Songea mjini Ruvuma. Kwa hiyo hizi ni michezo miwili ya nusu fainali. Kwa hiyo mbeleni nitakapochezesha draw ya robo fainali na nusu fainali, tutakwenda kujua nani anakwenda Tabora akishinda, nani anakwenda Songea. Na katika kipekee kabisa kwa maana kwa niaba ya viongozi wa shirikisho, rais pamoja na katibu mkuu, mchezo wa fainali wa kombe la FA kwa msimu huu kwa maana ya Azam Sports Federation Cup utachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Tumepata kumsikia meneja wa mashindano kutokea TFF Baraka Kazunguto akiwa anatuwekea wazi swala hili kubwa ambalo amelizungumza. Fainali itafanyika katika mkoa wa Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika. Mwaka jana fainali za mashindano haya ilikuwa kule Sumbawanga, lakini nikwambie huu ni msimu wa 6 tangu kuanzishwa kwa mashindano haya ya Azam Federation Cup. Lakini tukiwa tumesalia humo humo katika ukanda huo wa mashindano ya Azam Federation Cup, na kama tunavyojua klabu ya Dar Young Africans wao wamepangwa na Ken Gold. Sasa tumemtafuta kaimu katibu mkuu kutokea kule klabu ya Yanga Haji Mfikira. Yeye amepokeaje uchaguzi huo wa makundi 32 bora, lakini anazungumzia timu yao na wapinzani ambao ataenda kukutana nao katika kombe hili la Azam. Tupate kumsikia, tutarejea tena.
Ratiba ya kombe la FA tumepokea, ratiba imetoka leo na tunafahamu kwamba mpinzani wetu ni timu ya Ken Gold. Sisi tuna moja tu la kusema kwamba kama nilivyosema siku zote, mwaka huu tunataka tuchukue kila kilichokuwa mbele yetu. Tumeanza kwenye Mapinduzi kama mnavyoona kombe liko nyuma hapo. Kwa hiyo tunatarajia pia kuchukua VPL pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo mpinzani wetu kama hivyo nilivyosema, Ken Gold ajiandae tu, sisi tunamkaribisha aje ili tupate ushindi kwa ajili ya kwenda katika raundi inayofuata. Kwa hiyo timu yetu iko tayari kupambana na kuchukua ubingwa wa kombe la ligi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunamheshimu kila mpinzani, lakini kwa kwetu sisi hakuna namna, lazima tuweze tushinde ili tusogee katika raundi inayofuata.
Na tumepata kumsikia kaimu katibu mkuu kutokea kule klabu ya Yanga, lakini machache kati ya mengi ambayo ameyagusia, anakwambia wao nia yao ni kuchukua kila ambacho kitakuja mbele yao. Wameanza na Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar, lakini anakwambia kituo kinachofuata ni Azam Federation Cup, lakini kituo kikubwa ni kombe la VPL. Hayo ni kutokea kule kwa Yanga. Lakini tutie kambi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyojua wanawakilisha nchi kimataifa na wanawakilisha timu yao kimataifa katika kundi D, na wapo safarini ama wamesafiri kwenda katika kuvaana na klabu ya AS Vita kutokea kule nchini Kongo. Sasa tumepata kuzungumza na kocha mkuu wa klabu hiyo katika mashindano haya na jinsi gani anawatazama wapinzani wake. Didier Gomes da Rosa, yeye anazungumzia masuala mazima ya kiufundi kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na nini malengo yao katika safari hiyo.
Are going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score. And we insist on this this morning during the training session. If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to We need to score a lot. It's very important that also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we, in particularly in the second half, we let too much space to the opponent. So we need to minimize the space between us, particularly when we play outside. No, we go there with our full squad. We never know with the COVID. We don't need to be surprised in Congo, so it's much better.
Na tumemsikia kocha wa Didier Gomes da Rosa anakuambia malengo yao ni kutengeneza nafasi, lakini si tu kutengeneza nafasi, lakini pia kushinda hizo nafasi ambazo wanazipata ama kuzitumia vyema. Lakini kwa mimi mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, wiki hii kuna mechi nyingi kunako VPL, ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mechi miongoni mwa mechi ambazo zitakuwepo wiki hii ambapo wagosi wa kaya Coastal Union kutokea kule Tanga wao watawasubiri kwa hamu matajiri wa Dar es Salaam Azam FC, huku wajelajela Tanzania Prison wao wakiwa wanavaana na watoza ushuru wa Kinondoni KMC, lakini Mbeya City wao watapapatuana na Dar Young Africans. Hiyo ni miongoni tu mwa ratiba ya VPL katika michezo ya wiki hii. Nikusihi endelea kuwa nasi, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini kama tunavyojua mtazamaji, katika rubaa za kimataifa kuna mashindano ya FA Cup, mashindano ambayo jana yalikutanisha timu ya Manchester United na Bournemouth na West Ham, na mechi hiyo kumalizika kwa goli 1-0 katika dimba la Old Trafford, na matokeo hayo yamewafanya Manchester United kutinga katika hatua ya robo fainali ikiwa ni mara ya 7 mfululizo. Lakini pia Bournemouth nao wametinga hatua ya robo fainali kwa kumchapa Burnley 2-0, hii ikiwa ni mara yao ya kwanza kwa muda wa miaka 64. Hizo ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Nitafute katika Instagram account yangu ya Salma Muhomba. Nyuma ya kamera Badman Jiz ndiyo alikuwa anasimamia haya yote. Asante na karibu sana.